Sikiliza. Unatakiwa mtafute mwanamke kigoli kabla ya kufanya naye chochote kile. Shika. Shika. Kabla ya kufanya naye chochote kile, unatakiwa uoge kwanza hiyo dawa, ndipo fanye naye. Na inatakiwa kabla jua halijazama.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Rudisha uliponitoa. Rudisha uliponitoa. Rudisha uliponitoa. Rudisha uliponitoa.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda.
Bibi tayari nimeshaoga, nimeshabadilisha nguo. Hebu nisikilize. Kwa hiyo na wewe chukua maji yale pale, nenda kaoge, nikuchukulie nguo za kaka ndani, ubadilishe. Nikuandalie chakula, sawa? Umenielewa?
Linda.
Abe.
Huyu ni nani?
Huyu hapa mimi nimemokota tu huko bwawani.
Tazama usijiingize katika matatizo yasiyotarajiwa. Utakuja kubeba mizigo mingine mizito wewe.
Stahiki kubebeka. Linda, sio kile unachokiona kule basi unakichukulia ngato na unajifunga ngato na kibeba. Vingine havibebeki mdogo wangu.
Lakini kaka, si unamwona hali yake ilivyo hiyo?
Eh? Nisikilize nikwambie. Ninakupa dakika 10. Ninaingia ndani, nikitoka sitaki nimuone huyo hapa.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda chatu chatu.
Afadhali ndugu yangu tumeonana. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Bwana, mimi kusema ukweli mguu wako. Yaani nilikuwa natoka hivi na kuja kwako wewe.
Karibu.
Asante. Sasa ndugu yangu mimi na majanga. Tena na matatizo kabisa ninavyokuambia.
Vipi, kuna msiba?
Afadhali kulikuwa kuna msiba. Asubuhi ya leo ndugu yangu nilikuwa shambani kwangu kule. Nilikuwa nalima. Katika kulima lima ghafla hivi nakutana na kibuyu. Hawezi amini kile kibuyu ilibidi nikishike. Kipindi nakishangaa kile kibuyu kilinipigisha shoti. Ilibidi nikidondoshe. Kipindi nakidondosha kile kibuyu, hauwezi amini ndugu yangu, kigeuka kuwa nyoka. Tena nyoka mkubwa. Mimi bidi pale nikimbie baada ya kuliona ile tukio. Narudi zangu nyumbani kule kwa mke wangu, hauwezi amini yani. Nakutana tena na kile kibuyu. Na kinanidai kinahitaji kurudi kwao. Ndugu yangu nimetoka huko nduki mbio. Nikasema hapa haiwezekani kwenda sehemu yoyote zaidi kwako wewe, kwa sababu najua wewe ndo mwanangu na wewe ndo ndugu yangu na wewe ndo rafiki yangu ambaye unaweza kunisaidia kwa lolote. Hapa nilipo huwezi amini nimechanganyikiwa na sijui nini cha kufanya ndugu yangu.
Nikuulize kitu.
Unaweza kuniuliza ndugu yangu?
Ulivyorudi nyumbani ulimkuta mkeo?
Hapana, mke wangu sijamkuta.
Unakumbuka siku ya msiba wa mwanangu? Nilikuita na nikakwambia kitu. Unakumbuka nilikwambia nini kuhusu mkeo?
Hapana ndugu yangu, unajua ni muda sana pale toka ulipotokea ule msiba. Nimeshasahau.
Jaribu kukumbuka na jaribu kutafakari. Ndio suluhisho hilo swala.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda chatu chatu
Umerudi, karibu. Ila tutajua tu nani aliyofanya hiki kitendo.
chatu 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 chatu.
Mimi nishakwambia watu kama hao siwataki. Alafu wewe kila siku unakuwa unaniletea watu kama hao. Eh? Mimi nishakwambia sitaki, toka. Nitakupiga mimi, toka, ondoka. Toka hapa. Alafu wewe naomba nisikilize. Wewe unaniletea mimi matatizo hapa. Eh? Wewe unamjua yule ni nani? Unajiokotea tu watu kule unawaleta huku. Unamjua yule ni nani?
Lakini kaka,
Alafu unapokuwa unaongea mimi sitaki uzungumze kitu chochote. Tambua mimi ni nani kwako. Unanipinga mimi mbele, mimi najua kile ninachokuwa nakifanya. Matairi unawaleta katika nyumba yangu. Eh? Mimi ni kaka yako. Mimi ndo mwenye hii nyumba. Mimi ndo mwenye mamlaka ya hii nyumba. Huwezi kunipangia wewe mamlaka aina yoyote yale. Wala huwezi kujichukulia sheria mkononi. Vitu vingine usio tu nakurupuka unajifanya una roho nzuri na roho nzuri. Unakijua cha kijiji vizuri? Unajua siri za yule? Unajua nini kimemkuta yule mpaka akawa vile? Au tunajiingiza tu katika matatizo usiyoyajua?
Sikiliza nikwambie. Tunga maana. Unachokitafuta mdogo wangu, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa unachokitafuta utakipata.
Nishakujua mtoto mdogo sana wewe. Hapa ulipomtoa ndipo utapomrudisha. Ngoja nikuoneshe kazi.
Kwenye kijiji chetu kuna vitu kibao ukiviangalia hivi unaona kabisa yani kuna vitu ambavyo vinakosewa. Tena hasa ukiangalia waheshimiwa ambao wanamiliki kijiji.
Hapa sinaelewa masuala ya vijijini ndugu yangu.
Ndio mwanangu. Unajua
Habari zenu vijana?
Salama.
Safi.
Wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe. Rudisha mizigo ya watu ulipoitoa. Mbona unajitafutia matatizo yasiyokuwa na sababu ya aina yoyote? Huyu rafiki yako mwambie arudishe mizigo ya watu alipoitoa.
Luba, mizigo gani tena?
Mimi mwenyewe sielewi bwana Nyundo. Huyu mzee sijawahi kwenda kwake kukopa. Sijawahi kwenda kwake kuchukua kitu chochote kile. Hasa nashangaa hapa anavyonieleza kuhusiana na swala la mizigo. Mizigo gani mzee kwako nilioichukua wewe? Eh? Kwa sababu mimi hakuna siku nilokuja kukukopa wewe. Mimi na mzee ndo kwanza tunafahamiana. Haya, mizigo gani ambayo kwako nilichukua? Ama hiyo mizigo unayozungumzia ni mizigo ambayo unatembea nayo ndani ya suruali au ndani ya msuli wako?
Unanikosea heshima, unanikosea adabu eh? Wewe mimi sio ndugu yangu. Hatuna mahusiano ya aina yoyote. Hiki ninachokifanya hapa ninakuonea huruma. Hivi mbona unataka watu uone wabaya? Nakushauri we kijana, we kijana, rudisha mizigo ya watu ulipoitoa. Huyu anapajua hiyo mizigo alipoitoa. Huyu ndugu yako alichokifanya anakijua. Alichokifanya ndugu yako anakijua. Usiwatake watu lawama. Rudisha mizigo ya watu. Mimi nakushauri tu, usinifikirie vibaya kijana. Kwa elimu.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda chatu chatu.